Ujue Mtaa Wako asubuhi ya leo katika pitapita nikabahatika kukutana na katibu mwenezi wa tawi la Falkland B, bila shaka Falkland A. Haya ni tawi la Falkland A C kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kumbuka kuwa tupo kwenye mchakato wa uchaguzi ambao siku ya tarehe 27 tutafanya uchaguzi wa wenye viti pamoja na wajumbe wao wa serikali za mtaa. Basi katika pitapita nikabahatika kukutana na katibu mwenezi, naye atajitambulisha anaitwa nani ili aweze kutupa mchakato mzima, maana kampeni zimeshaanza na atatupa ratiba yao CCM imekaa vipi, alafu tutahojiana kidogo na tutaendelea. Naomba nikukaribishe mgeni wetu siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Ujue Mtaa Wako kutoka mtaa wa Vituka. Leo tupo mtaa wa Vituka kama unavyojua, ha? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Rashidi Masudi Zegenuka, ni katibu itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Falkland ya. Ni kweli tuna mchakato wa uchaguzi wa serikali za mtaa ambao jitihada kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kinashika dola, na katika mchakato huu Chama cha Mapinduzi kimejipanga katika kata yote ya Yombo Vituka, hususani pia Tanzania nzima, ni kuhakikisha wenye viti wa vitongoji, wa mitaa, wa vijiji wote wanatokana na Chama cha Mapinduzi na wajumbe wake. Na sisi kama mtaa wa Vituka kupitia mteule wetu Wadhili Asmani Mwenye Mkuu, kama chama kimejipanga kuhakikisha tunashinda mapema sana. Unajua, kama unavyojua ndugu mtangazaji, Chama cha Mapinduzi ni dude kubwa sana au ni taasisi kubwa sana ambayo haiwezi kushindwa naam, kwa hivi vyama vidogo vidogo.
Naam, teteleka.
Na mimi kama katibu mwenezi tunahakikisha sasa hivi tunaingia nyumba hadi nyumba, kitanda hadi kitanda. Maana yake ni nini? Kwenda kuwaibua wanachama Chama cha Mapinduzi, kwenda kuwaibua wananchi kuhusu tarehe 27, kwenda kuhamasisha wakipiga Chama cha Mapinduzi asubuhi sana. Wenzetu hawana hivi vitu hivyo, na ndio maana sisi huwa tunawapiga mapema sana. Nakupa mfano, katika tawi langu la Falkland ya tuna kamati. Mimi tawi langu lina matawi, lina mashina, yani wajumbe wa mashina wa mabalozi, nyie mnawaita, sisi tunaita wenyeviti wa mashina, ninao 13. Kila mwenyekiti wa shina ana kamati yake ndogo ndogo ya watu 20, naam, ya watu 20.
Ya siasa.
Hebu imagine, piga hesabu watu 10 wajumbe wa mashina 13. Wana kila mjumbe mmoja ana kamati yake ya watu 20. Pia jumuiya, sisi tuna jumuiya tatu, tuna WT, tuna wazazi, tuna vijana. Kila jumuiya moja ina kamati ya watu 20. Nakupa hizo takwimu hizi uzielewe ili uone kwamba sisi tukipiga hiyo tumepiga kweli. Vijana hivyo hivyo wana watu 20. Wazazi wana watu 20. Pia si hivyo hivyo viongozi wa chama, akiwa katibu wangu, mwenyekiti wetu na mimi mwenezi na kamati ya siasa ya tawi. Pia na wenyewe ina watu, ile kamati yake ya watu 20. Hebu piga hesabu hapo tuna watu wangapi?
Yani wengi sana
Hatujakwenda kwa wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi, wanaokipenda chama, wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan, wote hao wakwenda kupiga Chama cha Mapinduzi. Pia tuna wanachama. Nakupa mfano katika takwimu tulioifanya hii juzi ya kujiandikisha kwa njia ya elektroniki, tumeandikisha wanachama wengi sana ndugu mwandishi, na wote hao na imani wanakipenda Chama cha Mapinduzi, ndio maana wakajiandikisha.
kwenye daftari ya. Asante sana Bwana Rashidi, lakini kumbuka kuwa kwenye takwimu zangu nakumbuka kwa Bwana Waziri Athmani ni msimu wake tena wa pili kuja kugombea, lakini nilipokuwa nikifuatilia wakati wa kura za maoni ilionekana katika mtaa wa Vituka walijitokeza watu wengi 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 kugombea hiyo nafasi.
Naam. Kugombea. Naam.
Je, unahisi huyu mgombea wenu anakubalika au nini tatizo lililofanya kuwavuta watu wengi waende kuitaka ile nafasi wakati huyu mwamba ameongoza miaka kadhaa iliyopita na anaonekana alikuwa strong na ilibidi wampe tena nafasi nyingine ili aweze kumalizia kazi yake? Lakini je, huo mpasuko na Falkland A ndio ilitoa wagombea wengi sana, kama nikimikaza ukikumbuka wana niona watoka sehemu tofauti tofauti.
Hapa nalitoka sehemu tofauti. Naam.
Yaani shida ilikuwa ni nini? Yaani walijitokeza wengi, kwa nini wasiamue kumpeleka tu mmoja ili asimame na aweze kunani?
Asante sana ndugu mwandishi, na hili swali nilikuwa nategemea ungeniuliza, na mimi nashukuru umeniuliza.
Naam, naam.
Chama cha Mapinduzi awali, kama nilivyorudia kusema, ni dude kubwa sana. Na sisi Chama cha Mapinduzi ni taasisi ambayo inajiendesha kimfumo. Nakwambia kwa nini? Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kiko kidemokrasia. Manangu ni nini? Chama cha Mapinduzi moja kwa moja akitoi mtu ndani kumwambia nenda kagombee. Chama cha Mapinduzi hakimpointi mtu nenda kagombee. Manake ni nini? Ndio ujue sisi vyama vingine vige, Chama cha Mapinduzi tunatengeneza si demokrasia.
Chama cha Mapinduzi kina wanasiasa wengi sana inaowaoka huko nyuma, na ndio maana inafikia hatua inapofika swala la uchaguzi kupitia ngazi ya chama kuacha ya serikali ili kumpata mteule wa kwenda kugombea na vyama vingine, CCM huwa inatoa fomu na inatoa uwazi. Manake ni nini? Ndio ujue kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama wengi sana ambao wana uwezo wa kuongoza. Maanangu ni nini? Ndio maana umesema kwa nini waziri, sio waziri tu, katika mitaa yote mitano walijitokeza wagombea wengi na wetu wakaenda kwenye kura za maoni. Lakini kwenye kura za maoni kuna kushindana na tunaipiga kura sisi wanachama. Kwa hiyo kurudi waziri na maana kwamba wanachama walikuwa bado wana imani na nani? Na waziri, kwa sababu wagombea walikuwa karibia almost kama 7.
Na waziri.
Ndio ujue kwamba Chama cha Mapinduzi na maana kwamba akiwepo waziri hayupo katika hawa sita waliobakia, yote anaweza akachukuliwa akachukua nafasi. Na ndio maana sisi Chama cha Mapinduzi mpaka leo hii hatujawahi kukosa wagombea. Nakupa mfano, hawa majirani zetu hawa wana kazi moja tu, kuambia wewe kamanda kachukue fomu. Si umeelewa hapo? Anakufuata wewe mwandishi. Wewe mwandishi unaonekana unatosha bwana. Kachukue fomu. Hawajui interest ya uongozi unao, haujaokwa. Na ndio maana mwisho wa siku unapanda kwenye jukwaa huna cha kuzungumza zaidi ya kuzungumza matusi na kumkashifu mgombea mwenzio. Chama cha Mapinduzi hakiko hivyo.
Kwa hiyo unanihakikishia kuwa temu hii kwenye majukwaa ya CCM, mikutano ya CCM hakutakuwa na matusi kabisa.
Hakujawahi kutokea matusi, ndugu mwandishi, katika Chama cha Mapinduzi. Kwanza katika itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kama sisi wenezi haturuhusu jambo hilo lifanyike. Maana yangu ni nini? Tunaangalia ara ya mama aliposema tuitengeneze demokrasia. Tukitengeneza demokrasia, maana yake hata mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko nyuma ya demokrasia ambayo tunatakiwa tuishike, tushikamane, tujadiliane, tusaidiane, tudumishe uhuru wetu, tudumishe amani na nchi yetu iwe yenye amani kama alivyoacha wasisi wetu. Maanangu ni nini? Unapoanza kuleta matusi kwenye kampeni au kwenye majukwaa, ina maana ushaanza kutengeneza chuki na uadui ndani ya nini? Ndani ya nchi yetu. Kwa sababu demokrasia, mimi mwandishi, wewe unaweza kuwa ukagombea na mimi nikagombea. Wao ukishinda, mimi nikuunge mkono ili kuendeleza juhudi anazozifanya Dr. yetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Sio eti mimi wewe unashinda mwandishi, mimi nimeshindwa, basi nichukie, nione nchi kama sio yangu. Si kweli. Ni hilo tu, hakuna matusi kwenye kampeni ndugu mwandishi, kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Labda majirani zetu ndio watutukane sisi.
Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi chako Ujue Mtaa Wako, siku ya leo tu kama nilivyokuambia kwa tulikuwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kutoka tawi la Falkland A, Bwana Rashidi Ziginuka.
Falkland yao.
Bila shaka umemsikia vizuri na anasema wana imani na Bwana Waziri Asmani Mwinyi Mvua, Waziri Asmani Mwinyi Mkuu.
Asmani Mwinyi mkuu,
Kwa hiyo anasema amejipanga, safari ipo vizuri, temu hii kampeni zao ni za amani na za upendo, hakutakuwa na matusi kabisa kabisa kabisa.
Mwenye Hamisi. Mwenye Hamisi.
Basi mimi nikutakia asubuhi njema na maandalizi mema ya kampeni na niwatakie safari njema kufika tarehe 27 ambayo ndio itakuwa siku ya uchaguzi.
Kuhakikishie mwandishi, kabla hujafunga kipindi chako, si mtaa wa Vituka tu.
Na
Vituka ina mitaa mitano. Nikuhakikishie tutashinda kwa kishindo mitaa yote mitano, kuanzia wenye viti wote wa serikali za mitaa wa mitaa yote mitano pamoja na wajumbe wao wote watano, wale watatu wa kapu na hao wawili wa viti maalum katika mitaa yote mitano. Nikuhakikishie ndugu mwandishi, kama utapata nafasi tena ya kuja kuniuliza, nitakwambia hiki kipigo umekiona. Na sio tu mtaa, sio tu kata ya Yombo Vituka, Temeke nzima. Ukiacha Temeke nzima, taifa zima la Tanzania, tutahakikisha vitongoji, vijiji, mitaa yote inakuwa ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Basi nashukuru na kutakia asubuhi njema na iposi kwanza ulikuwa umestopisha.
Nashukuru sana.